Ndugu watazamaji, karibu katika mwendelezo wa kujifunza na mwalimu wenu Kironi Maki Mwasalemba. Msichoke kunifuatilia kwa sababu maarifa ninayoyatoa tukiyapokea na kuyatumia yatabadilisha kabisa historia ya maisha yetu. Kwa hiyo usichoke ndugu yangu, karibu sana. Leo natamani tujifunze ama nimekuja na mada hii ambayo inasema achana kabisa na haya mawazo. Unajua asilimia kubwa ya maisha yetu ya leo na kila siku tunayoyaishi yanatokana na fikra zetu hasi na mawazo yetu hasi. Kumbe mawazo yana mchango sana kwenye mafanikio yetu, na mawazo ambayo nataka tuachane nayo ndugu zangu ni kama yafuatayo. Moja, Mungu hayupo. Unajua watu wengi wanapofanya vitu vyao huwa hawamshirikishi Mungu na hawaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, huwa wanaamini Mungu hayupo. Hapana ndugu zangu, mnajidanganya. Mungu hayupo, yupo. Na napenda kuambia kwamba unapofanya vitu vyako, hebu jaribu kumshirikisha Mwenyezi Mungu, vitu vyako vitaenda sawa na utapata mafanikio ambayo unayataraji. Ila usipothubutu kumshirikisha Mungu, basi nakwambia mafanikio yako yatakuwa ya mateso. Unaweza ukafa bila kupata mafanikio ambayo wewe kila siku unayaomba au unapambania uyapate. Kwa hiyo Mungu yupo, naamini kuwa yupo, na jaribu kumkaribisha katika yale ambayo unayafanya. Hakika mambo yako yataenda sawa. Kama hutaki kuamini kuwa Mungu yupo, kwanza nikurejeshe kwenye kifungu. Ukisoma Zaburi 14 mstari wa kwanza, mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu, ameharibu matendo yake na kufanya chukizo. Kwa maana sasa ukiwa unafanya shughuli zako bila kumkaribisha Mungu, jua kwamba moja, tayari umeshamchukiza Mungu. Kwa hiyo ukiwa unaamini kuwa Mungu yupo na ukikaribisha uwepo wake katika shughuli zako unazozifanya, moja kwa moja mafanikio yako yatakuwa ni makubwa sana. Utapata mafanikio ambayo kila mtu atakuwa anatamani apate mafanikio kama yako, na atakuwa anatamani afuate njia ambazo wewe ulikuwa umezipitia ili ulivyopata hayo mafanikio. Kwa hiyo Mungu yupo. Ukiachana mawazo ya kusema Mungu hayupo, total utafanikiwa. Ndugu yangu, nakuomba achana mawazo ya kusema Mungu hayupo. Yupo. Mbili, Mungu hawezi kugundua. Pia ni mawazo ambayo ni hasi na anasababisha tusifanikiwe kwenye vile vitu ambavyo sisi tuna focus kuvifanya, vile vitu ambavyo tunatamani tupate better success and high maximum success. Tunashindwa kwa sababu ya kuwa na wazo ya kwamba Mungu hawezi akagundua katika kile ambacho tunakifanya. Wakuta tunafanya vitu vya kumchukiza Mungu, tunafanya dhambi, alafu tunahitaji kupata mafanikio, tunashindwa kwa sababu tuna ile fikra ama mindset ya kwamba Mungu hayupo na hawezi akagundua kile ambacho sisi tunakifanya. Kwa hiyo inatupelekea sisi kufeli. Kama huamini kwamba kila tunachokifanya Mungu huwa anagundua na anajua kila kitu, tukirudi kwenye historia ya Adamu na Hawa walipofanya chukizo na kwenda tofauti na maagizo ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia tunda ambalo Mungu aliwakataza kabisa, walivyolitumia wakawa wanajiona wao wako uchi na wakawa wanajaribu kujificha kwa kutumia nguo zilizotengenezwa na majani ya miti. Na Adamu alikuwa anajificha na mke wake akiamini Mungu hawezi akamuona, lakini Mungu akamuita na kumuuliza, Adamu, mbona wajificha? Kwa maana alijua kile ambacho Adamu alikifanya na alijua kwamba Adamu tayari ameshaenda tofauti na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu akajua na akagundua alichokifanya Adamu, na Adamu akampa adhabu ya kwamba atakuwa anakufa, kwa sababu kabla hapo ilikuwa binadamu tusife, lakini baada ya Adamu kumchukiza Mungu na kufanya tofauti na maagizo ya Mwenyezi Mungu, binadamu tukapewa adhabu ya kufa kupitia kwa Adamu na Hawa. Tatu, Mungu hanioni. Unajua kuna watu tunafanya vitu kwenye jamii zetu kwa kuamini kuwa Mungu hawezi akaona kila ambacho sisi tunafanya. Mungu hawezi akaona dhambi tunazofanya. Hapana ndugu zangu, Mungu anaona kila kitu. Miguu ya Mungu iko duniani na kichwa chake kuko mbinguni, kwa maana ana uwezo wa kutazama kila kitu kinachoendelea, kila kitu ambacho binadamu wanakifanya, kila kitu ambacho watu waliowaumba wanakifanya. Kwa hiyo achana kabisa na mawazo ya kusema Mungu hawezi akaniona. Kama huwa unataka nikuaminishe kwamba Mungu anaona kila ambacho sisi huwa tunakifanya, jaribu kurejea kwenye historia ya Anania na Safira. Anania na Safira walipoenda madhabahuni na kujaribu kudanganya na kuleta thamani ambayo sio thamani ambayo waliuzia shamba lao, Mungu kwa sababu aliona kila kitu na aliona kilichoendelea, Kwa Anania na Safira, na aliona dhamira zao kwamba sio zile ambazo zinasema ukweli, kuna kitu wamekificha, kuna kitu wamedanganya, na Mungu akaona, basi akawapa adhabu ya kuwaua. Anania na Safira walikufa. Kwa nini walikufa? Kwa sababu walimdanganya Mungu na waliamini hawajaona kila walichokipata kwenye shamba waliloliuza. Nne, Mungu amesahau. Pia ni mawazo hasi ambayo yanatukumba watu wengi kwenye jamii. Ni mawazo ambayo yanasababisha mambo yetu yasifanikiwe. Kumbe kusema Mungu amesahau sio sahihi. Hapana, Mungu hajawahi kusahau. Mungu ana rekodi za maisha yetu na mienendo yetu ambayo tumefanya tangia mwaka 0 mpaka tulipo saizi. Kwa hiyo achana mawazo potofu ya kwamba Mungu anaweza kasahau. Mungu hajawahi kusahau, ndugu zangu. Kama unajua miaka 10 iliyopita ulitenda dhambi, basi ondoa akili ya kwamba Mungu anaweza kasahau. Rudi kwenye madhabahu ya Mungu, kaombe toba, kaombe rehema, na Mungu akufute kwenye kitabu ambacho ni cha hukumu, akurejeshe kwenye kitabu ambacho ni cha kwenda moja kwa moja kwenye nchi na mbingu aliyotuahidi mpya, tofauti na ulimwengu huu ambao tunaishi sasa. Kwa hiyo wazo la kusema Mungu amesahau, ndugu zangu, naombeni achaneni nalo, kwa sababu sio wazo zuri. Ni wazo ambalo linakutenganisha na uso wa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo jua kabisa Mungu hawezi akasahau. Mungu ana rekodi za maisha yote ambayo sisi tunayaishi sasa, hata maisha ambayo tunaendelea kuishi nayo kwenye wakati mwingine ambao tunaendelea kwenye maisha yetu, kutoka umri 0 mpaka umri ambao tulipo sasa. Kwa hiyo Mungu hawezi akasahau. Achana na hilo wazo kabisa. Kama kuna kitu ambacho ulikifanya miaka 10 iliyopita, ulikifanya akiendani na uso wa Mwenyezi Mungu, ondoa fikra kwamba Mungu amesahau. Rudi, kakiri, kaombe toba, rehema, na Mungu akurehemu na asahau makosa yako yote ambayo wewe uliyafanya, ili uendane na uso wa Mwenyezi Mungu na ufike kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu alituahidi. Kwa hiyo somo letu la leo limeishia hapa, na matumaini yangu lilikuwa ni somo zuri sana ambalo tukilipokea moja kwa moja linaweza likasaidia ama ikawa sababu ya kubadilisha historia zetu za maisha na kuitengeneza leo yetu kuwa bora kuliko jana. Kwa hiyo nawasihi, hebu jaribu kuachana mawazo ambayo mimi nimeshawaambia. Natamani kupata comment kutoka kwenu kuhusu hiki tulichojifunza leo. Unaweza pia ukalike, ukasubscribe, ukashare na mtu mwingine. Ukitaka kujifunza zaidi, endelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, ambapo YouTube utanikuta kwa jina la Kironi Mwasalemba, ambapo usisahau kusubscribe, kucomment na kushare na kulike. Itakuwa ni vizuri zaidi na utakuwa umeucheza. Pia Facebook utanikuta kwa jina la Kironi Maki Mwasalemba, utayakuta mafundisho yale yale ambayo utayakuta YouTube. TikTok utanikuta pia kwa jina la Kironi Mwasalemba, ni mafundisho yale yale ambayo nayatoa, hayana utofauti. Na Instagram utanikuta kwa jina hilo hilo. Yes, we have to do wonders. This is word is not ours.